Karibu tena katika chaneli hii mpenzi mtazamaji, ambaye umeendelea kuwa pamoja nasi katika vipindi mbalimbali, katika mahubiri, lakini umeendelea kutufuatilia, umesubscribe, la wewe ambaye umezidi kutufuatilia, Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo tutakuwa na somo la pekee ambalo limebeba ujumbe au kichwa cha somo kinachosema Baba wa Ajabu. Baba wa Ajabu. Na leo tutatembelea katika kitabu cha Samueli wa pili kuanzia sura ya 13 mpaka sura ya 18. Samueli wa pili sura ya 13 mpaka sura ya 18. Hapa tunakutana na kisa cha baba wa ajabu. Fuatana nami ili tuweze kumtambua baba huyu. Katika kipindi cha kutawala kwa Mfalme Daudi, alikuwa na watoto wake, lakini miongoni mwa watoto hawa alikuwa na watoto wengine wawili ambao wa kwanza alikuwa anaitwa Amnoni, lakini wa pili akiitwa Absalom. Na huyu Absalom alikuwa ni kijana ambaye alisifika kwa uzuri. Biblia inamtambulisha hivyo ya kwamba kijana huyu alikuwa mzuri wa muonekano kuanzia katika unyayo hadi katika kichwa chake. Na hivi anaelezea kwamba alikuwa na nywele zake ambazo zilikuwa ni nzuri, alikuwa akizinyoa mwaka baada ya mwaka, na nywele hizi alipokuwa akizinyoa alikuwa akizipima katika uzani wa baba yake, na hivi zilikuwa zikitoa takriban shekeli 12 za uzani wa kipindi hicho. Kwa hiyo utagundua kwamba alikuwa ni nywele nzito, alikuwa na uzuri wa pekee na ajabu. Na huyu ndugu yake Amnoni pia walikuwa na umbu wao au ndugu yao aliyekuwa akiitwa Tamari, binti huyu ambaye naye alikuwa ni mzuri kwa namna yake. Na hivi huyu Amnoni mwana wa Daudi ilifikia hatua akatamani kulala na nduguye, na hivyo akaugua sana kutokana na kumpenda yule ndugu yake, na hivyo akafikiria afanye nini, na hivyo akamueleza ndugu yake mmoja ya kwamba nawaza hiki na hiki, natamani kumpata Tamari. Na hivyo ndugu yake akamwambia, akamshauri kwamba baba yako mfalme atakapokuja kukutazama mweleze kwamba natamani ndugu yangu au dada yangu Tamari aniandalie mkate na chakula ili nipate kula. Basi baba yake akaja kumtembelea na hivi akamwambia vile vile kwamba natamani dada yangu aje kunitazama na hivyo anipikie chakula nipate kula na aweke chakula mbele yangu. Na hivyo baba yake akatuma mjumbe kwenda kumwita Tamari. Tamari akaja, kumbuka ni ndugu yake. Tamari akaja akapika chakula, akaoka mikate. Na baada ya hapo, cha ajabu sasa, Amnoni anawaambia watu kwamba watoke katika kile chumba. Na hivyo baada ya hapo Amnoni akamwambia basi leta chakula nipate kula. Na hivyo baada ya chakula kile kuletwa, akatumia nguvu kumshika Tamari na hivyo kumweleza kile alichokuwa kikifikiria. Lakini Tamari akamweleza hivi kwamba hii itakuwa ni jambo baya, nitaficha aibu yangu hii wapi? Enenda ukamwambie baba yako, hawezi kukukataza kunioa. Lakini Amnoni hakusikiliza hivi, na baadaye akatumia nguvu na hivyo akalala pamoja naye. Lakini baada ya hapo ndugu yake Absalom akasikia habari hizi za nduguye kufanya jambo la aibu katika taifa la Mungu. Na hivyo Absalom akamchukua Tamari, kwa kuwa Tamari alikuwa katika kipindi cha huzuni na upweke, akamleta nyumbani kwake kukaa naye, lakini akamfariji kwamba usiwe na wasiwasi, na huyu ni ndugu yako, mchukulie tu kama ndugu yako. Lakini sikiliza, Absalom hakumwambia Amnoni neno lolote. Biblia iko wazi, sio la shari wala la heri, alikaa kimya. Na siku zote ogopa mtu ambaye umemfanyia kosa wala hakuambii neno la kukutisha wala hakuchekei, yani yuko normal, yani hakuchekei wala hakupi neno la vitisho, yuko kawaida. Na ukiwa umemuuzi, tutakubali kwamba utakuwa na hali ya uoga kubwa kuliko hata bora hata angekupa vitisho. Ndiyo hali ambayo huenda alikuwa nayo Amnoni. Na hivyo Maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Na hivyo siku moja ikapita miaka miwili, utagundua kwamba ni miaka ambayo iko mbali kidogo, na mtu ambaye huenda alikuwa na kumbukumbu fulani kichwani pengine ishapotea. Lakini huwezi amini, Absalom kile kitu kilizidi kukaa moyoni mwake mpaka miaka miwili inafika. Na hivyo akaandaa safari moja kuelekea mahali fulani, akamsihi baba yake kwamba na twende pamoja, lakini baba yake akakataa, akamwambia nenda tu. Ila basi baada ya babake kukataa muda mrefu, akamwomba baba yake kwamba basi naomba niende na mdogo wangu au ndugu yangu Amnoni. Baba yake akakubali. Na hivyo Amnoni na Absalom wakaongozana kwenda katika safari ile. Lakini Absalom akaagiza watumwa wake kwamba wakati nitakapompa Amnoni vileo na kulewa, basi mutamuua kwa haraka. Na hivyo watumwa wakafanya vile. Baada ya Amnoni kulewa, wakampa vilevi, na hivyo baada ya kulewa wakamuua. Na hivyo taarifa zikafika kwa mfalme Daudi kwamba huyu aliyefikisha taarifa akasema, tazama, Absalom ameangamiza watoto wako wote na wamekufa. Mfalme akawa katika hali ngumu. Baba huyu ambaye hata baba wa leo unapopotelewa na unapopata taarifa za kupotelewa kwa watoto wako, hakika unakuwa msiba mkubwa katika moyo wako. Kumbuka Daudi naye alikuwa ni baba wa familia, anapokea habari ya kwamba watoto wake wote wamepoteza maisha kutokana na kuangukiwa na nyumba. Hakika ulikuwa ni msiba mkubwa kwa Ayubu, wote tunafahamu. Na hivi Daudi kafikia hatua kararua mavazi yake pamoja na watumishi wake wote wakiomboleza kwa ajili ya taarifa zile za msiba. Lakini baadaye akaja mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Aminadabu akamwambia, hapana bwana wangu, aliyekufa ni Amnoni tu, wala si wote. Na hivyo baadaye watoto wa Daudi wakarejea nyumbani. Akamwambia, huoni kama ni neno lile nilokuambia ya kwamba alikufa ni Amnoni tu? Lakini pia watu wakaomboleza sana kutokana na msiba ule wa mtoto mmoja yule kupotea. Na hivyo basi miaka kadhaa ikapita na huzuni ile katika kichwa cha Daudi ikaanza kupotea hatua kwa hatua. Na hivyo akawa amebakisha mwanae wa pekee aliyekuwa akiitwa Absalom. Na kwa kuwa Absalom alijua kwamba amemuua nduguye, na kwa hakika baba yake huenda angemfuatilia hivyo na kumuua, hivyo akaamua kujificha, akawa katika mji fulani. Na akiwa huko wakati fulani sasa, Yoabu, ikapita miaka karibia mitatu haonani na baba yake, lakini Yoabu akamtumia mama fulani ambaye alikuwa ni mwerevu sana wa akili, akampandikiza maneno fulani ambayo ataenda kujieleza kwa mfalme, angalau ikiwezekana mfalme amsamehe Absalom. Ndiyo ilichokuwa kilio kikubwa cha Yoabu. Na hivyo huyu mwanamke akaenda mbele ya mfalme na akawa anatoa kama vielelezi fulani ya kwamba anadai haki, kwamba ana watoto wake wawili ambao waligombana kutokana na jambo fulani, na hivyo mmoja akamuua nduguye. Lakini ukiangalia kwa makini, maneno haya yalikuwa moja kwa moja yakimlenga mfalme. Na mfalme kwa kuwa alikuwa ni mtumishi wa Mungu akalitambua hilo mapema, na hivyo akasema, yule mwanamke yule akazungumzia kwamba natamani mtoto wa watoto wangu hawa, bado huyu aliyebaki ndugu zangu amemtenga mbali na wanataka kumuua, hivyo hata baba yake hatapata atakayerithi jina lake. Hivyo mfalme akamuuliza, je, haya maneno yanayotoka si kwamba Yoabu, mkono wa Yoabu uko ndani yako? Mwanamke akasema, kama ishivyo bwana wangu, hakuna mtu yote anaweza kupinga maneno haya. Ni kweli Yoabu amepandikiza maneno haya. Hivyo mfalme akamwita Yoabu akamwambia, basi nimekupa kibali, kamtafuta Absalom umrudishe Yerusalemu. Na hivyo Yoabu akashukuru na kwenda kumrudisha Yerusalemu. Lakini Daudi akatoa onyo kwamba hata atakaporejea Yerusalemu sitaki kukutana naye macho kwa macho. Na hivyo baada ya pale Yoabu akamchukua Absalom akamweka akamuhifadhi mahali. Na hivyo baada ya hapo Absalom akawa anatamani sana kukutana na baba yake, na hivyo akamuomba, akatuma ujumbe kumuita Yoabu mahali alipokuwapo. Na hivyo baada ya kuitwa Yoabu, aliitwa mara ya kwanza hakuja, mara ya pili hakuja. Na hivyo uamuzi aliochukua huyu sasa Absalom ni kutuma watumwa wake kwenda kuchoma shamba la shairi katika shamba la Yoabu. Na hivyo Yoabu kitu kile kikamuuma sana na kurudi kumwambia, kwa nini nimetenda hivi katika shamba langu? Akamwambia, nimekuita mara nyingi hukuja, lakini hata hivyo natamani sana kwenda kukutana na baba yangu. Na hivyo Absalom akaenda kukutana na baba yake pamoja na Yoabu, na hivyo baba yake akamsamehe kwa moyo wa ukunjufu kwamba potelea mbali, pamoja na kwamba amemuua ndugu yake, lakini amemsamehe. Ni mara ngapi ambapo tunakosea mbele za Mungu? Ni mara ngapi ambapo tunaenda kukiri udhaifu wetu? Lakini baba huyu wa thamani Daudi anaamua kumsamehe ndugu yake, mwanaye, na anampa nafasi nyingine tena ya kuwa mwanawe. Lakini sikiliza kitu cha ajabu. Baada ya mtu huyu Absalom kusamehewa na baba yake, akaingia tena katika uasi. Sikiliza mpendwa, Mungu ni baba wa thamani kuliko hata Daudi, na wakati mwingine huenda anatusamehe dhambi zetu. Je, tunatambua thamani ya msamaha tunaopewa? Absalom anaamua kufanya uasi, kupotosha akili za wana wa Israeli ili kuona baba yake ni katili, na hivi kuwasomba na kutia ushawishi katika mioyo ya wana wa Israeli ili yeye aje kuwa mfalme. Na hivi akabahatika, akawa anasimama nje ya lango la falme, kila anayepita kwenda kudai hukumu katika nyumba ya mfalme, akiwa akipita katika nyumba ile, Absalom alikuwa akimwambia, unaenda wapi? Akimjibu kwamba naenda kupata hukumu na haki zangu kwa mfalme. Akawa akamwambia ya kwamba huko unakoenda wala hakuna msaada wowote. Ni mwanaye huyo Absalom, hakuna msaada wowote. Laiti kama mimi ningekuwa mfalme, hakika mambo hayo yote ningeyatokomeza. Akaanza siasa za kuanza kumchafua baba yake. Na hivyo baada ya hapo watu wengi wakawa upande wa Absalom, na hivyo Daudi akaogopa sana kwamba huenda akauliwa pamoja na wajakazi wake. Hivyo akawaambia, basi na tukimbie mbele ya uso wa Absalom. Nimekuambia tufuatiliane katika sura ya kuanzia sura ya 13 mpaka sura ya 17 ndipo kisa hiki kilipojengeka. Na hivyo baada ya hapo Daudi akakimbia. Baba anamkimbia mtoto wake. Hivi baba, ushawahi mtoto wako ashakuwa katili mpaka ukamuogopa, ukatamani kumkimbia? Maana sasa Absalom amekuwa na ushawishi mkubwa katika Israeli, na hivyo watu wengi wamefuata upande wake, waliobaki upande wa Daudi ni wachache. Na hivyo Daudi akaamua kukimbia mbele ya uso wa mwanaye. Jambo la kusikitisha sana, wakati wanaondoka, lakini wakiwa njiani walikuwa na kilio kikubwa sana juu ya uovu wa Absalom. Na baada ya hapo Absalom akaamua kukusanya jeshi kubwa la wana wa Israeli ambao walimfuata ili kwenda kuuteketeza ufalme wa baba yake. Lakini kwa bahati njema ni kwamba Daudi alikwisha kutoka maeneo yale. Na baada ya hapo akaenda Daudi akapanda akaenda mbali na uso wa mwanaye, lakini baadaye akamwomba Mungu na Mungu akampatia ujasiri, akapanga jeshi kubwa la kwenda kupambana na mwanaye. Lakini natamani usikize kitu cha ajabu ambacho kimenifanya nimuite Daudi kuwa ni baba wa ajabu. Baada ya kuweka kikosi kuhesabu watu na kuweka vikosi na viongozi wa kwenda kupambana, lakini akamuita Yoabu akamwambia kwamba naomba, sikiliza maneno ya mfalme Daudi aliyomweleza Yoabu, Mfalme akawaamuru, hapa ni katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 18 mstari wa 5. Anasema mfalme akawaamuru Yoabu na Abishai na Itai akasema, mtendeeni yule kijana wangu Absalom kwa upole kwa ajili yangu. Nao watu wote wakasikia mfalme alipowaagiza maakida wote katika habari ya Absalom. Mfalme mbali na kwamba mwanae yuko kinyume chake na ana malengo huenda ya kumuua, anawapa habari Absalom kwamba hakikisheni mnamtendea kwa upole, hata kama mtaangamiza wengine, kijana wangu msimuue. Bali na kwamba kijana huyu ametenda uovu na Daudi ameuona, lakini bado anatamani kijana wake aendelee kuwa hai. Anaonyesha upendo wa dhati na wa kuugua kwa mwanaye. Hebu fikiri jambo hili baba wa leo. Mwana wako yuko kinyume chako na anavizia roho yako, huenda aiondoe, na hivi unapata bahati ya kukutana naye uso kwa uso, huenda umepata nafasi ya kumuua. Je, utachukua hatua gani? Daudi anasema mtendeeni kwa upole mwana wangu Absalom. Nisikize kwa makini. Wakaenda vitani, Absalom mbele ya jeshi la baba yake akapigana vita, na hivyo watumishi wa Daudi wakapambana vilivyo, kwa kuwa Mungu alikuwa upande wao. Wakapigana, wakapigana na hivyo kuangusha idadi kubwa ya watu waliokuwa upande wa Absalom. Lakini msitu wenyewe Biblia inaeleza kwamba ulikula watu wengi kuliko wale walioanguka kwa upanga. Utagundua kwamba Mungu alikuwa upande wao. Tusikize vizuri. Baada ya hapo, Absalom baada ya kuona jeshi lake kubwa linateketea, akaamua kukimbia. Alikuwa amepanda juu ya nyumbu wake, na hivyo wakati anakimbia anakimbia, yule nyumbu alipita chini ya mwaloni ambao ulikuwa umening'iniza tawi fulani, na hivi baada ya kupita pale, Absalom kwa kuwa alikuwa juu, akaning'inizwa na tawi lile likamshikiza katika Absalom, na hivyo nyumbu akaendelea mbele na Absalom akaning'inia pale. Baada ya hapo, mjakazi mmoja alimuona Absalom akiwa amening'inia katika tawi, na hivyo akapelekea taarifa ya Yoabu. Kumbuka, Yoabu anakumbuka vyema kwamba Absalom alishawahi kuchoma shamba lake, lakini kikubwa ni msaliti upande wao. Yoabu akidhani ya kwamba ametenda mema, akasahau ya kwamba mfalme aliwaonya mbele ya kwamba mnapokutana na Absalom mtendeni kwa upole. Yoabu alipopewa taarifa kwamba nimemuona Absalom mahali fulani amening'inia katika mwaloni, akamwambia kwa nini hukumuua? Basi sasa wakaenenda, na hivyo akamchoma Absalom na kumutokomeza mbali kabisa na kumuua. Na hivyo baada ya hapo, baada ya watumishi wa Yoabu kuona kwamba Yoabu ametenda yale, nao wakampiga Absalom mpaka kufa, wakamweka katika shimo kubwa na kumfukia kwa mawe. Baada ya pale mtu mmoja ambaye alikuwa alibeba jina, anasema basi Daudi alikuwa ameketi tayari malango mawili. Mlinzi akapanda juu hata dari ya lile lango, hata ukutani, na hivyo akaona mtu ambaye alikuwa anakuja kutoa taarifa. Yoabu akatuma watu waende kutoa taarifa juu ya kifo hiki, na hivyo akaja mtumwa wa kwanza akamwambia, Bwana, vita tumeshinda, lakini kilichotokea ni kwamba Yoabu amepoteza maisha. Hali ambayo ilimkuta Daudi si hali ya kawaida. Alilia kilio kikubwa, akararua mavazi yake, akaomboleza pamoja na jamaa yake yote. Na hivyo sikiliza maneno ya Daudi alipokuwa akilia. Naye mfalme akataabika sana, akapanda juu, akaingia Kile chumba kilichokuwa juu ya lango akaingia, na katika kwenda kwake alisema hivi: mwanangu Absalom, e mwanangu, mwanangu Absalom, laiti ningekufa badala yako Absalom mwanangu. Jiulize kwa nini alisema hivi Daudi. Mwanaye amekufa katika hali ya ukengeufu. Huenda alitambua ya kwamba mwanangu amepotea milele. Alilia kilio. Kumbuka mpendwa, Daudi anafahamu fika ya kwamba mwanaye alikuwa kinyume chake na alikuwa tayari kumuua ili kupata ufalme. Lakini inafikia hatua Absalom anapoteza maisha. Daudi anaomboleza kilio kikuu na kutamani kwamba huenda angekufa yeye kabla ya mwanaye, ili huenda mwanaye apate kuokolewa. Nisikilize vizuri. Mambo matatu ya kujifunza ama manne. Jambo la kwanza, ni mara chache tu au hatuwezi kabisa kukumbuka kile Mungu alichowahi kututendea katika maisha yetu, hasa wakati tunapoamua kutenda mambo maovu. Absalom alitenda maovu mbele ya baba yake, alimuua nduguye. Lakini mbali na hayo, Daudi akaamua kumsamehe. Absalom hakutambua msamaha wa baba yake, akaamua kugeuka na kuwa kinyume cha baba yake. Sikiza wapendwa, maisha yetu yamejawa na kutenda mabaya katika ulimwengu huu, lakini Mungu tena na Roho Mtakatifu, Biblia iko wazi, kwa kuugua kusikotamkika anatuombea na ili tusamehewe dhambi zetu. Bado hatutambui thamani ya msamaha ambao tunaopewa, na hivyo kila kunapokucha tunakuwa vinara wa kutenda maovu mbele ya uso wa dunia. Hata lini tutatambua thamani ya msamaha, thamani ya upendo wa Baba yetu wa mbinguni ambaye anaonyesha upendo wake kila siku? Absalom akashindwa kuthamini upendo ulioonyeshwa na baba yake. Jambo la pili, na hata hivyo bado tunaongeza kiasi kikubwa cha kutenda maovu. Jambo la tatu, daima Mungu huagiza ulinzi wetu na kuhakikisha usalama wetu hata tukiwa tuko kinyume chake. Tunatenda maovu kila siku. Absalom ametenda uovu mbele ya baba yake, amemuua ndugu yake, kasamehewa, haijalishi, bado anaamua kumsaliti baba yake na kutaka kumuua. Daudi anamwambia Yoabu ya kwamba mnapoenda huko mtendeeni mwanangu Absalom kwa upole, msimuue. Bado Mungu anahakikisha usalama wetu. Mpaka leo unaishi, mpaka leo una pumzi ya uhai, mpaka leo una magari, una amani. Je, unatambua ni nani anafanya hayo katika maisha yako? Hivi unakumbuka uovu unaotenda mbele za Mungu na ambao umekwisha kuutenda? Je, unathamini kile ambacho Mungu anaendelea kukitenda hata sasa japo uko mbali naye? Mungu huagiza ulinzi wake hata kama tumetanga mbali naye. Huyu ni Baba wa ajabu, napenda kumleta mbele yako katika siku ya leo. Mungu anaumia kwa kiwango kikubwa pale usalama wetu unapokuwa mashakani, licha ya kwamba tulikuwa mbali naye. Mungu daima analia na kuomboleza pale usalama wetu unapokuwa mashakani, pale anapoona ya kwamba tunaweza kuangamia milele. Unaweza ukadhani jambo la kawaida, lakini ni simanzi kubwa inayojaza mbingu, na Mungu analilia kwa mwovu, na Yesu Kristo akiwa hekaluni analia kwa ajili ya mwovu ambaye huenda anaenda kuangamia milele. Sikiliza, Mungu ni Baba wa ajabu ambaye siku ya leo nataka kumpendekeza katika maisha yako. Ni Mungu ambaye anatuthamini japo tuko mbali naye. Ni Mungu ambaye tunapokuwa mashakani anaumia na kutamani turejee. Ni kwa namna gani sasa tunaweza kutambua msamaha huu? Sikiliza mpendwa, kumbuka yale ambayo Mungu anakutendea mema, uhai uliokuwa nao leo, thamani ya msamaha ambayo anakutolea kila siku. Hiyo inaweza kukufanya ukawa upande wa Mungu kila siku. Na hata hivyo bado tunapoongeza maovu katika ulimwengu huu, bado Mungu anazidi kutuvuta karibu naye. Mungu anaumia tunapotanga mbali naye. Huenda leo umetanga mbali na Mungu, Huenda leo tunajifanya kusahau yale mema ambayo yanatutendea katika maisha yetu. Huenda leo Mungu tu, haijalishi tuko mbali naye kiasi gani, bado Mungu anatuthamini kwa hali ya juu na kwa upeo wa hali juu, na bado anatupenda kwa kiwango cha juu. Sikiza mpendwa, rudi nyumbani. Pale Mungu anapokusamehe, ng'ang'ania kubaki katika mbawa za Bwana. Ng'ang'ania kubaki katika nyumbani mwa Bwana. Usitange mbali na uso wa Bwana. Absalom amesamehewa, lakini hakujali msamaha ule. Na kusihi ndugu yangu katika siku ya leo, Mungu wetu ni baba wa ajabu ambaye anaendelea kuwa pamoja nasi licha kwamba tumetanga mbali naye. Dumu kuwa na Mungu huyu, tafuta uso wake kila kunapokucha, kaa karibu na Mungu huyu ambaye anatuvumilia japo tuko mbali naye. Na hivyo tujitahidi siku kwa siku tuwe upande wake, na hivi ndivyo ambavyo Mungu atazidi kutupenda na kutupatia mema yale ambayo tunamuomba, na hivi baraka za Mungu zitazidi kuambatana nasi katika maisha yetu. Ni baba ambaye anajali watoto wake, ni baba ambaye anatamani watoto wake tuwe salama mikononi mwake, lakini ni baba ambaye ameahidi ya kwamba nitafanya mbingu mpya na nchi mpya, naye anasema tazama maskani ya Mungu yatakuwa pamoja na wanadamu. Mungu anatamani siku moja tukakae naye katika makao yaliyokombolewa, lakini ikiwa tunatanga mbali naye, hatuthamini upendo wake anaozidi kutuonyesha katika maisha yetu, hakika tutaangamia milele. Lakini ikiwa tutathamini kile ambacho anakitenda katika maisha yetu, pumzi ya uhai, baraka, watoto ambao amekupatia, licha ya kwamba una udhaifu mkubwa katika kukosea, rudi nyumbani. Mungu anatamani uwe upande wake, na hivi anatuandalia makao. Baba huyu anatamani siku moja watoto wake wote baada ya kuhangaishwa na ulimwengu huu tukutane katika paradiso, makao ya watakatifu yaliyoandaliwa mbinguni. Liwe ombi lako, liwe ombi langu katika siku ya leo, tuzidi.